Mgeni huyo, mgeni huyo, mgeni huyo, mgeni huyo, mgeni huyo, mgeni huyo. Kwani shida wazazi au shida malezi? Tulikupokea kwetu, uzawa wa tumbo letu. Binti Nono, binti Nono, binti Nono.
Karibu.
Asante.
Za huko tokako?
Nzuri, sijui nyewe.
Sisi wazima kabisa.
Mazidi.
Haya, toke wapi? Tunaona tu kambomboka kanapita. Karibu tukae hapa.
Asante.
Naona kamfuko kako hapa. Nikusogezee. Kamfuko unajua ndo viti vyetu huku. Unajua viti vya huku nyumbani kwetu. Sasa utokako huko.
Nzuri. Wito wako umenishtua sana, kulikoni?
Bwana, hapa kwenye tawala yangu sio kwema kabisa.
Shida nini? Na wewe ndo mtawala hapa. Na pia umepata utawala ukiwa kijana mdogo. Hauna upinzani yoyote.
Hapa bwana, mimi nina mgeni. Na mgeni huyo sio mzuri kwangu. Tayari kashaniondolea mwanachama mmoja.
Chacha, wewe ndo mwenye maamuzi ya mwisho. Mtu kaingia kwenye tawala lako, ameamua kuua mtu wako. Na mimi unajua kabisa huu ni utawala mwingine, mimi siwezi kufanya chochote. Sasa cha kufanya, pambana naye wewe mwenyewe.
Tatizo ni mtoto mdogo.
Mtoto mdogo?
Ndio.
Mtoto mdogo ndo anakuanzisha kichwa hivi unanisikitisha sana.
Mtoto mwenyewe ametoka kwenye tawala yenu huko. Ndio maana nimekuita hapa. Inakuwaje mtoto anatoka kwenye tawala ya huko kwenu anakuja kuniangamizia watu wangu hapa? Nikimwangamiza mseme kwamba mimi na makosa.
Sasa nimekupata. Kumbe yako katoto babake alikatorosha kutoka kule alikaleta huko.
Sasa kwa nini alitoroshwa huko kwenu na kuletwa huko?
Mama yake alitakiwa kutoa sadaka kama kawaida yetu unavyojua. Mama yake akakataa, akaamua kujitoa mwenyewe. Mama yake alikuwa na nyota nyingi, na hizo nyota zote kaamua kumwachia mtoto wake. Baada ya mazishi, wakubwa waligundua huyo mama amezikwa akiwa mtupu kabisa. Nguvu na uwezo na kila kitu kaacha kwa huyo mtoto.
Mgeni huyo, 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 mgeni huyo.
Nakuona ndugu yangu unalima bana.
Eh bwana, palilia palilia hapa migomba yangu hapa.
Ni kweli, lakini mbona jioni sana?
Ah, ndo hali yenyewe usiona kamvua kamenyesha kamemalizika, sasa nimeona niingie kwenye shamba kidogo.
Ah, ndugu yangu natoka zangu shambani kidogo kukagua kagua mazao yangu. Ndugu yangu. Lakini ndugu yangu nishaga kwambia ili shamba niuzie.
Ah.
Si unajua lipo karibu na nyumbani kwangu hapa kaka.
Ah, ni kweli kaka, lakini sasa ni masuala ya kifamilia.
Ndio. Ah.
Si unajua mali tena za wenyewe za wazazi.
Kweli bana. Swala ya kifamilia wakati shamba ni lako.
Ah, ndiyo ni langu, lakini si unajua urithi huu sasa nikiamua kuuza, je, mzee akijua? Ndugu yangu, masuala ya shamba tuyaache kwanza. Maana hapa kijijini vita ya wenyewe kwa wenyewe imeshaanza kuchangamka.
Vita vya wenyewe kwa wenyewe. Vita gani hivyo kwanza kaka?
Ah, ndugu yangu, siku ile msiba ulikuwepo.
Ah, sawa. Msiba wa Debora.
Yeah.
Yeah, nilikuwepo. Debora kweli alifariki. Lakini hiyo vita ya wenyewe kwa wenyewe inakuja kujaje hapo?
Ah, Mguta, unakuwa kama sio mzao huku kijijini?
Hayo maswala yashapita. Tuachane nayo.
Hapana. Lakini yule dada kama wenzake amemfanyia kitu.
Ah, tuachane na hayo mambo bana. Lakini mimi swala langu liko pale pale. Naomba niuzie kaka shamba ili mke wangu kama hajaenda shambani amkie hapa. Sema nijichange ngapi ngapi nikupatie kaka. Unakuaje?
Ah, bana, masuala ya shamba achana nayo.
Ah.
Achana nayo bana.
Bana, mimi hilo swala lazima nikukazanie bana.
Ngoja mimi nimalizia kulima lima hapa niende nyumbani.
Sawa, haina shida bana. Haya James, usisahau lakini. Haya.
Ila wewe kweli,
Nimekuletea mzigo wako hapa.
yaani ingekuwa ni mimi hapo siku zote hizo.
Nisamehe shoga yangu. Si unajua michezo yetu ya wanawake, wanaume zetu hawajui. Kama hapo mume wangu angenikuta tu natoa ndani, sijui ingekuweje.
Mahindi yenyewe hayo unayosema hivi umeiba kweli yamefika haya.
Yanafika shoga yangu, debe zima hapo lilipo. Sawa. Niambie anayefuatia, maana nijiandae mapema. Sasa hivi sitaki lawama.
We naye umesahau kama ni Debora.
Uwe tata wane. Nilikuwa nimesahau. Hivi Debora kilimua nini kule msituni? Maana si kawaida.
Robi, kuna mambo hayako sawa hapa kijijini. Kama usivyojua wewe, ndivyo hivyo na mimi nisivyojua.
Unajua kijiji kilikuwa kimetulia kabisa, lakini mambo yameanza upya.
Hata mimi nashangaa. Kutakuwa na mgeni.
Mgeni huyo, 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 mgeni huyo. Kwani shida wazazi au shida malezi? Tulikupokea kwetu, uzawa wa tumbo letu. Binti Nono, binti Nono, eh, binti Nono, ah. Mbona tunakupenda, tunakujali, tunakutunza Nono, basi tuepushe shari. Mbona tunakupenda woni, tunakujali woni, tatizo nini? Nono. Mgeni huyo, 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 mgeni huyo. Kweli umuri namba zinazopita hazirudi nyuma, ile imani yetu kwako imepotea. Tabia yako ya upole Nono, ukimya umejaliwa. Ujio wako majanga, ona sasa tunalia. Oe Nono wewe, Nono we, oe Nono we, ay Nono we. Mbona tunakupenda woni, tunakujali woni, tatizo nini? Nono